Hii na nitajikita kwenye kuongelea mchuzi wa zabibu. Mheshimiwa Spika, kila siku nikiwa nikichangia masuala ya kilimo nasema tujikite kwenye agricultural zone. Leo hii kuibeba zao la zabibu kwa mkoa wa Dodoma ndiyo mambo yenyewe tunaenda kuyatengeneza vizuri. Mheshimiwa Spika, msimu uliopita wakulima wetu zabibu ziliozea kwenye mashamba na sababu inajulikana. Wale wenye viwanda vikubwa hapa Dodoma ambao ni Setawiko pamoja na Alco Vintage, yale matenki yao ya kuhifadhi michuzi yalijaa. Kutokana na tozo ilivyokuwa kubwa, walishindwa kwenda kuuza ule mchuzi. Kwa hiyo effect yake ikashuka kwa mkulima, walishindwa kuuza zabibu zao, zabibu zikaoza. Kwa hiyo mimi niseme hatua ya kupunguza, punguzo kubwa sana litaenda kuhakikishia soko la zabibu za wakulima wetu. Lakini Waswahili wanasema usione vinaelea, vimeundwa kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Spika, nikupongeze, umekuwa pioneer kwenye kutetea hili punguzo hili. Mbele ya waziri mkuu uliongea, mbele ya rais, lakini mwingine pia mbunge wangu wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambaye anajinasibu kwa kusema yeye ni mtumishi wa watu, De Populo Servorum, sijui kama nimepatia kigogo hichi. Mbele ya rais tarehe 3 mwezi wa 11 wakati wa ufunguzi wa NMB aliomba ili punguzo. Mbele ya waziri mkuu aliomba ili punguzo. Mbele ya makamu wa rais hakusita. Kuna siku nimeambatana naye mpaka ofisi za TRA akitetea punguzo hili. Hawezi kujisemea humu ndani, lakini naomba niwahakikishie wakulima wake wa Dodoma mjini kwenye hili mbunge wenu amelipigania, na fadhila lazima mumrudishe. 2020 kijana wenu aliwasemea na kweli amehakikisha yeye ni mtumishi wenu. Mheshimiwa Spika, atapita bila kupingwa, hilo linajulikana. Kwa hiyo mnasema mbona tunaanza kusutana? Mmeongea, mmesikika, mambo yamerekebishika, mnaanza tena kusuta. Oh, mpango asikia, amesikia, asingerekebisha mngesema nini? Kwa hiyo ifike hatua kama kweli tunashauri ili mambo yawe vizuri, basi tusifie tuweze kuongezea nyama. So tunaanza tena kusutana sutana. Mheshimiwa Spika, mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Napenda pale pale uliposema wewe kuhusu hii import permit. Jamani, kama hata kwenye swala la uchenjuaji walivyosema kwamba kama kuchenjua kufanyike kwenye mkoa ule ule ambao tumeona effect yake. Kulikuwa kuna nani inatoka, wanaleta madini yao kutoka Kongo kuja kuchenjua kutoka Kenya, tumekosa mapato kutokana na hilo. Lakini kama leo vijana wetu wanapata uwezo, wanaenda huko Mozambiki wapi kuchukua madini kuja kuprocessia hapa, kwa nini tuanze kuleta vikwazo? Kwa kweli kwenye hili Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama vile tunavyoku appreciate wewe ni msikivu na muelewa, hebu angalia namna kuliweka sawa. Yote tunataka vijana wetu wapate ajira na vile vile nchi yetu iweze kupata mapato. Kama mnavyofanya awamu ya 5, mnajenga vituo vya afya, tunaona kodi zina, hata TRA acheni wachukue kodi ya majengo. Wananchi wanaona namna serikali ya awamu ya 5 inavyorudi kwao na mapato yanatumika vizuri na kwa uwazi. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.